Nguza. Utaki kitu inamguza.
Mimi sijasema na mdefend.
So unataka kunichimbia, sema hivi, sema hivi, sema.
Nataka kukudefend wewe.
Nimesema hivi na usikize. Yeah?
Mimi nataka kukudefend wewe mwenyewe.
Nimesema hivi, hata kama alinipigia ama hakunipigia, sitaki kuolewa nikiwa bibi wa pili.
Mimi
Niwaigua?
Sawa. No nĩngwendaga ũtherie hau tondu ũraugire nĩ akũrumire na ndingĩenda ũrumwo nĩ mũndũ
Ndikwenda. Unasema hivyo na hata hiyo post nilikutumia. Si nilikutumia WhatsApp na akaenda akaposti hapo. Wenye wako hapo kama hajadelete hiyo post muende. Haria igite ati atumia mbũri makoragwo me insecure muno.
akatuma
Muthie arĩa me haha muthie post-inĩ yake. Mkipata hiyo post muikopi kama iko hapo, kama hakudelete. Na ngĩgũtũmĩra WhatsApp inĩ ũkĩnjũria so
aka nĩ ũkĩndũmĩra.
na hiyo time ilikuwa hii wakati wa sijui, sitaki kumtaja hapa, mtu fulani hapa alikuwa anafungua, alikuwa anapewa brand na mtu fulani na ya wale muthe ni ndire muguruki Karangu, ni ndire muguruki, na ukiona nikiongea kitu ujue naongea ile kitu iko.
Reke tũkĩrĩkie. Reke tũkĩrĩkie.
Mi siwezi kuwekelea.
Reke tũkĩrĩkie ũhoro ũcio tondũ nĩ ndaigua ruo ũraugire akũhũrĩire thimũ, lakini nachunga sana sababu unajua tumekaa sana bila sisi kukaa chini tuongee kama hivi tunaongea. Sijui mara yangu ya mwisho na kukaa chini na wewe tuongee hivi ilikuwa lini? So naomba tu kwa heshima, hii mambo yote najua sisi tu wawili ndio pamoja na wazazi na kanisa, sisi tuko na solution ya hii mambo yote. Makosa yangu yote haitaishia hapa usiku wa leo. Yale yote ambayo nimefanya nimesema pole, lakini tu nakuomba kwa heshima, hata kama ni kuharibu, hata kama ni hiyo divorce unasema unataka, mimi si uko ready kwa divorce, lakini tu ningeomba kwa heshima, ukisikia umetulia, nipigie simu tukuje tukae chini na wewe na wale watu ambao hata kama ni watu wa kanisa na familia, wazazi wako wako, wazazi wangu wako, tuongee na hii mambo yote najua itapata suluhisho. Mimi sina shida hata kidogo, na mimi nimekubali kuongea na wewe.
Triza, gĩke ũguo ũrerwo, thiĩ we etane, we ete athuri a kanitha na ete athuri a itũũra.
Tumekosana.
Na ndio nasema juu ulikuwa unasema tuko na miezi kadhaa tu, tukiwa in a good terms. Kwa nini hukuwa unakuja juu tuko in a good terms ye gukiuga tondu riu turi ega ĩ, nimerudi kwa bibi yangu.
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, Dithemba yothe ndirokaga
Kufanya nini?
Ndirokaga mũciĩ Dithemba,
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Siku kuwaona na kuona watoto wangu.
Alafu ukiwaona?
Hey, ĩka
Nataka kukuuliza kwa njia ya heshima na ya unyenyekevu.
Sawa, niulize vizuri basi.
Mara ya mwisho kulala kwangu ilikuwa lini?
Hiyo naweza kosa kukumbuka.
Okay.
Yeah. Na unajua ukweli.
So.
Unajua si vizuri tukuje hapa kuongelelea mambo ambayo pia wewe unajua.
Lazima tuiongelelee ndio wao watu wenye wanatuangalia hapa wajue ukweli. Sitaki kesho ujajiwe, sitaki Mama Muraya kesho ajajiwe, sijui yenyewe alikuja na mambo ya uongo ndio afanyiwe nini. Nataka hao wenye wanatazama hapa wajue ukweli.
Sasa ukweli ni gani?
Na waelewe ile kitu yenye ilifanya Mama Muraya afike hapa ama yenye ilifanya Baba Muraya afike hapa, si ni kweli?
Hebu niambie sasa ni nini ilifanya ufike hapa?
Kitu yenye ilinifanya nifike hapa ni ile madharau hiyo yenye nimesema, madharau ndogo ndogo.
Gani?
Unapea the another woman attention kuniliko, yani mamlaka yote na ni yeye amenipata kwa nyumba.
Oh, basi ungeniita.
Na to make the matter worse, Baba Muraya, when ulienda kuoa huyo msichana huku niambia, na umedanganya hapa, uliniambia. Mimi nimekuja kujua after this nini dramas zenye ulikuwa Zanzibar ukisema unauza nyumba.
Nimesema hivi.
Hapa ndio ulikuja kuniambia, ukanikalisha chini ukaniambia sasa itabidi ukubali juu huyo msichana. Sasa hiyo ulikuwa unamuita msichana. Huyo msichana siwezi muondoa, siwezi mwambia atoke aende, ashaingia kwa nyumba.
Zanzibar,
Si uliniambia hivyo?
Zanzibar, Zanzibar tulikuwa lini na wewe Mama Muraya?
Sio Zanzibar, I mean India.
Kwenye ulikuwa umepeleka John Paul.
So
Ukakuja hapo drama after drama, ulipost nyumba unauza sijui nini, after video zenye zilitokea ukasema after venye ulikuja sasa, ukakuja mbio ukaniambia sasa itabidi ukumbali huyo msichana aliingia kwa nyumba sijui nini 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 nini. Nilikwambia aje? Nilikwambia mimi kama hivyo ndio umeamua, sina shida. From there ni kama ulienda umefurahia sana. From there sikuwahi kuona tena kwangu kulala. Ulikuwa unakuja unasalimia watoto lisali moja masaa mawili, unaenda unapiga picha na wao, yani unapruvia watu wewe huwa uko na time na watoto wako. Lakini Baba Muraya, kwa nini? Kwa nini una fake mambo aki? Si ukuwe genuine, mambo ikuwe sawa.
Sawa, niongelee.
Now, Karangu, now it is time for you to talk. Unaweza sasa mjibu vizuri kwa sababu ameongea sana.
Unajua
Hebu chukua time. Yeah.
regardless of anything, mimi bado ni baba watoto wengi na niko na bibi zangu hapa, na ningeomba hii koti usiku wa leo, mambo zingine hatutaziongelelea hapa, sababu pia huku kuna watoto. So ningeomba tu kwa heshima, nafasi ikipatikana, Triza, unajua mahali tunaweza ongelelea hiyo mambo. Kama kuna suluhisho tunatafuta, tuitafute, sababu hata saa hii tukibishana hapa hatutasaidiana. So nakuomba tu kwa heshima, sababu unajua unanijua na mimi nakujua. Tafute wakati ukuje tuongee mambo yenye ni yetu sisi wawili, kwa heshima tu.
Mimi kitu ningetaka kusema na nimesemea hapa mbele ya watu, mimi siko ready kukaa na bibi wawili, Baba Muraya, na nimesema hivi kutoka kwa roho yangu.
It's okay.
Mimi nimekuachia huyo Caro na sitawahi kusumbua
Thank you. Thank you.
na sitawahi ongea mambo yako,
Thank you. Ukipata hiyo
lakini ile kitu tu ningeomba, lazima uweke mipaka kwa watoto wangu.
Okay. Ni sawa, nimekubali. Sawa sawa. Okay.
Wow, thank you. Thank you. Thank you so much for the lion. That was beautiful. Thank you.
Mũrũthi ũcio uma hau, ũcio wĩtagwo mũrũthi yani.